Nkaissery amezikwa huko nyumbani kwake Ilbisil, Kajiado, na viongozi mbalimbali walihudhuria mazishi yake ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta na vilevile mwaniaji wa urais wa NASA Raila Odinga na vilevile aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Tanzania. Hebu tupate kusikia jinsi baadhi ya viongozi walivyosema katika mazishi hayo.
Ya ndugu yetu. Kifo ya Nkaissery ni pigo kubwa sana kwa taifa letu, na hii ni mambo ya kusikitisha, manake sasa ni mara ya tatu tunaomboleza kiongozi kutoka kwa jamii ya Maa. Kuanzia kajuzi mzee Ntimama, juzi tulikuja kuzika mzee John Keen hapa, sasa tena ndugu yetu Joseph. Ni neno ya kusikitisha sana na huzuni kubwa zaidi. Nkaissery alikuwa jemedari, lakini baadaye akawa mwanasiasa, na mimi nimekuwa rafiki yake nilipokuwa mbunge. Tumekuwa naye kwa bunge kwa muda mrefu, na yeye ni mtu ambaye alikuwa mchangamfu, anapenda watu zaidi. Na vile imesema hapo kwenye eulogy, yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda mambo ya sports. Tumecheza naye kwa timu ya bunge na vile vile alipenda sana, alikuwa na mambo ya, alipenda mambo ya ulinzi sana, mambo ya small arms ilikuwa katika roho yake, na yeye akawa katika kamati ambayo ilikuwa inahusika na mambo ya silaha ndogo ndogo ambayo inatumia sana kwa upande ya uhalifu. Sasa tumecheza naye vile vile kiriadha, mimi na yeye tumekimbia mpaka kule Lewa Marathon, na yeye alikuwa ni mtu anapenda, ana rafiki sana, na hata wakati ambaye rais alimuuliza yeye awe waziri, akaja akaniambia, nimeulizwa na rais niende. Ninaambia wewe ni professional, nikiwa kama taifa nahitaji huduma zako, nenda. Na akaenda. Na hata kama yeye alikuwa waziri, ni mambo ya siasa.
Na mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia